Mimi nauza ndizi. Hii ni biashara yangu. Sisi tuko tunakaa pale kijiji cha Simbo.
Aha.
Mimi mamangu alivimba tumbo, alikuwa anaumwa. Mimi kwa jina langu naitwa Alhaji Yahaya Abdalla.
Aha.
Sisi tulikuwa Waislamu.
Mhm.
Nilivyokuwa mama akamshauri aende kwenye kanisa Sayuni hapo Masanga.
Mhm.
Sasa hivyo kuwa Mungu akamjalia mama akakuwa anapona kidogo kidogo. Mimi nikakuwa kama hivi naongea, nikakuwa namhadisia mtu.
Mhm.
Mtu akanisaidia 4,000. Akasema hii hapa kanunue mboga mle. Mimi lakini nijituma nikafanya biashara.
Ukaenda kununua ndizi uuze.
Nikapata 20,000.
Mhm.
Nilipopata sasa tulitoka hapo kwa maombezi tukaenda kupanga. Tukakaa siku nyingi tukakuwa tunadaiwa 20,000 ya kodi ya nyumba.
Mhm.
Mama akasema hivi, mtoto wangu, mimi hapa sina hela, unaona mwenyewe alikuwa anaumwa. Nikasaidia mama hiyo 20,000 akalipa kodi ya nyumba. Sasa nilivyolipa sasa Nazareti kuna watu wananijua. Sasa nikasema mimi hapa nitapata biashara wapi?
Mhm.
Nikaenda kuhadisia na wale wamama Nazareti, wakasema chukua hii biashara, chukua biashara, ukiuza na wewe ukipata utarudisha hela yako.
Kwa hiyo wewe unauza ndizi ili ufanyeje?
Mimi manake watu wengi wanasema namlisha mama yangu na dogo zangu.
Wewe una watoto zako wangapi?
Mimi ni wa pili. Mimi dadangu mimi
Aha.
tulikuwa tunakaa hapo hapo Masanga.
Aha.
Mama mtu alimtafutia kazi Tabora.
Mhm.
Ana miaka 14. Alimtafutia kazi Tabora, amekaa amesharudi huku Kigoma.
Kwa hiyo na wadogo zako wengine.
Ndio.
Na mama anaumwa nini?
No?
Mama anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa tumbo limevimba.
Kwa hatoki ndani.
Sasa hivi Mungu amemjalia amepona.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kwa hiyo wewe ndio unafanya biashara afu unamlisha yeye.
Ndio.
Haya, unataka nikusaidie nini?
Mimi kitu nilikuwa ninachosema, mimi unisaidie unisomeshe na umsaidie mama yangu. Hicho kitu ndo nilichotaka.
Una miaka mingapi? Haya. Ah, jamani. Haya, acha sisi tumsomeshe, sawa eh? Alafu tutatafuta hapa viongozi waende kwa mama. Alafu tutampeleka hospitali mama. Chama kitamgharamikia mama na wewe utasomeshwa na Chama cha Mapinduzi na mimi ndio kaka yako, sawa? Sawa? Na leo biashara ya ndizi inaishia hapa hapa, wewe sio maskini kuanzia leo. Na mama tutampa kodi, sawa? Mama yuko wapi? Nyumbani wapi? Wapi?
Masanga.
Masanga. Haya, unataka kwenda shule wapi?
Yoyote ukinisaidia wewe.
Sasa ukae karibu na mama, si ndio?
Na
Ukae karibu na mama. Hapo kwenye kuchagua umechanganyikiwa eh?
mimi sema tu ukweli.
Eh.
Kukaa kwa mama siwezi kusoma.
Kwa nini?
Nikikaa kwa mama unaweza kukwambia usiende shule, kaa hapo hapo nyumbani. Na naweza leo mkaniona mkanisaidia, siku nyingine unaweza nikasomea nyumbani mkaacha kunisaidia.
Haya.
Sasa uzuri ni kwamba ukikaa karibu na mama unapata faida mbili. Moja, unaelewa hali ya mama anayoendelea nayo. Hatuwezi kukupeleka mbali na nyumbani. Unajua bado ni mtoto mdogo.
Na mimi najua.
Na mimi singependa, kuna mambo mengi kwenye mashule siku hizi yanaendelea. Nyinyi wazazi si mnajua? Unaweza kumkuta mtoto mwenye akili nzuri kama huyu, alafu kampeleka mahala akaenda kuharibika tena. Wewe hapa hapa, mimi leo nampa mkuu wa wilaya hela yako ya kulipia kodi ya mama ya mwaka mzima. Kesho atafute shule. Tunampa na mama hela ya mtaji, mama anafanya biashara, wewe unaenda shule. Alafu mkuu wa wilaya atakuwa anafuatilia.
Mungu akubariki.
Amina. Na bahati nzuri katibu mkuu wenu wa wilaya namfahamu. Kwa hiyo naomba mchango wangu hapa. Kodi mnalipa shilingi ngapi?
20,000.
Haya. Kwanza hela yenyewe naipata hapa hapa. Mliokaa high table leteni hela. Kukaa sehemu napo kuna gharama yake, si ndio? Leta zote hizi. Wale mliotoa wote na washukuru. Kutoa ni moyo, sio nini? Lakini nafahamu yawezekana wako watoto wengi wanataabika huko. Tena watoto wenye tabia njema za kuwasaidia wazazi wao. Haya, na mimi milioni 1 yangu hii hapa. Kwa hiyo tumepata milioni 2 na laki 2 na elfu ngapi? 20,000. Sasa msipatikane tena mtu mwingine wa kutaka hela. Jamani, mmeona tulivyosota kuzipata hizi hela, si ndio? Haya, ndugu wangu, una la kusema?
Mimi niko achosema Mungu awabariki sana.
Amina. Basi mfikishie salamu mama za upendo, mwambie mama watu wanakupenda na wameungana na Watanzania wote kutupa sadaka, basi ikafanyike kwa baraka kwenye familia yenu, si ndio?
Amina.